Hapa na sina tabia ngapi za kutoboa kule ikabidi ni.
Na sisi tuwatakie kazi njema. Mfumo huu kwetu unafahamika sana, lakini leo tunakwenda kuuzindua rasmi ili uanze kutoa huduma rasmi, na taarifa ambazo tumezipata hapa, pamoja na kwamba haujazinduliwa rasmi, lakini umeshaanza kutoa huduma kwa wananchi, kwa mama zetu hawa, ambalo ni fungu linalomwezesha mwanadamu kuishi hapa duniani. Kwa hiyo wale wote wanaotumika kwa ajili ya kuwahudumia wakina mama, mimi na naamini wote tunao wajibu wa kuwashukuru sana wahudumu wote wanaowahudumia wakina mama, na tunaamini kwamba mfumo huu utafanya kazi vizuri, na sisi tuliokabidhiwa jukumu la kuhakikisha kwamba mfumo huu unafanya kazi, basi tutimize wajibu wetu. Jamii ina matarajio makubwa sana na mfumo huu katika kunusuru maisha ya wakina mama wajawazito waliojifungua, lakini na watoto wachanga, hususan katika maeneo yanayohitaji huduma hii. Kwa hiyo tukatekeleze kwa umakini sana na kwa juhudi na maarifa, timize wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba huu mfumo wa mama unafanya kazi vizuri. Tukatekeleze majukumu yetu vizuri ili tusije tukamwangusha mama ambaye ameuzindua, mama ambaye anatujali sana, mama ambaye anashughulika sana katika kuhakikisha kwamba miundombinu ya kutolea huduma ya afya inazidi kuboreshwa kila siku. Kwa hiyo niwaombe sana tu watumishi wenzangu ambao tumekabidhiwa jukumu hili, basi tuhakikishe kwamba tunautendea haki mfumo huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkoa wa Mwanza bado tuna vifo vingi, kwa hiyo bado tunahitaji huu mfumo ili uweze kutusaidia. Moja katika changamoto ambazo zinatupata ni usafiri. Kuna watu ambao wanatoka mbali na vituo vya huduma, wanahitaji kufika katika rufaa, huwa inasumbua sana gari litoke eneo mbali. Kwa mfano, tunatolea mfano halmashauri yetu ya Kwimba. Unakuta halmashauri ya Kwimba hospitali ya Ngudu iko mbali sana. Sasa kama mgonjwa anatoka ndani kule, usafiri unakuwa ni shida. Kwa sasa tumeboresha katika huu mfumo, tutakuwa na magari ambayo ya binafsi. Katika mchakato mzima umeshapita. Naomba nimkaribishe Mama Foko wa mkoa aweze kuelezea huu mfumo.
Wenye lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga ambao ulitambulishwa katika mkoa wetu wa Mwanza tarehe 10 mwezi wa pili na mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mpango huu unatekelezwa na serikali ya Tanzania kupitia uongozi wa mkoa na halmashauri wakishirikiana na wadau, yaani Pathfinder, Touch Foundation pamoja na Vodacom Tanzania. Tulifanya mafunzo kwa viongozi au waratibu wa mama kutoka hospitali ya mkoa 24 pamoja na ICTs wote, na waliweza kupitishwa kwenye huu mfumo. Kwa hiyo kwa leo tuna viongozi au waratibu wa mama kutoka hospitali ya mkoa 24 ambao wako tayari kwa ajili ya kuratibu mfumo mzima kwa mkoa wa Mwanza. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikutaarifu tu kwa leo, kabla hata hujafika hapa kuzindua, tumeshasafirisha wagonjwa wawili.
Kwanza naanza kwa kumshukuru Mungu kwa kuwezesha huu mradi kuweza kuzinduliwa katika hospitali yetu. Namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia mradi huu, lakini nishukuru Wizara ya Afya pamoja na uongozi wa mkoa. Leo tumekuwa na katibu tawala wa mkoa ambaye amekuja kuzindua mradi huu. Huu mradi kwetu ni baraka sana kwetu kwa sababu utasaidia sana kuokoa vifo vya mama na mtoto. Tutapunguza vifo vya mama na mtoto kwa kuwaisha hospitalini mapema na wanaweza kupata huduma mapema, kwa hiyo itapunguza vifo vyao. Tunashukuru sana kwa mradi huu, sisi tumeupokea na tuko tayari kuonyesha ushirikiano wa kutosha katika kutekeleza mradi huu.
Sisi tumekuwa wadau wa maendeleo kwa kiasi kikubwa kwa Kushirikiana na serikali katika mfumo mzima wa ushirikishwaji kati ya serikali na sekta binafsi wanaita PPP. Tumeweza kushiriki katika uandaaji wa mradi huu au mpango huu mkubwa wa M-Mama, wakiwemo na washirika wetu wengine Pathfinder International, Touch Foundation, na hivi karibuni USAID pia. Jana tumetoka kusaini mkataba wa makubaliano kati ya Vodacom Foundation na USAID ambao unaongeza fedha zaidi katika kuimarisha mfumo huu ambao kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka jana wakati wa uzinduzi alitupa maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunausambaza nchi nzima kama ambavyo maelezo yametolewa. Zanzibar yote tayari imeshakuwa covered. Tanzania nadhani kwa kuboresha tu maelezo ya kiongozi kutoka Wizara ya Afya kwa taarifa za mpaka jana tayari imekuwa 15. Kwa hiyo inaendelea kufunguka na Mwanza leo inafunguka, na nimefurahi na nashukuru kwa kushiriki katika zoezi hili zima la uzinduzi wa kituo hichi ambacho kitasaidia katika kuboresha huduma.